Kwa majina naitwa Abu Muro, ni mchambuzi wa masuala ya michezo kwa maana mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Nipo katika kituo cha AFM Radio kama mchambuzi na pia mwandishi wa habari za michezo.
Tukizungumzia hizi timu hasa tukizungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, wasemaji, na tukizungumzia hizi timu mbili Yanga na Simba zimekuwa zina wasemaji. Unafikiria kuwepo kwa wasemaji hawa zinachagiza moja kwa moja matokeo ya uwanjani hasa ukielekea katika michuano ya kimataifa na Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwa upande wangu sidhani kama nafasi ya maafisa habari inachangia zaidi matokeo ya kiwanjani, licha ya kuwa na nafasi yao hususa kwenye mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu kuna muda inafika wakati wachezaji wanahitajika uhamasishaji ndio ambao unafanyika kwa asilimia kubwa. Nikiangalia timu takriban 8 ambazo ni kubwa zote barani Afrika na hata wengine ukichukua mifano barani Ulaya, maafisa habari wao hawazungumzi sana na kuwajua ni ngumu. Ukiniambia leo niweze kumtaja MCO kwa maana ya media officer wa club ya National Ahli, Mamelodi, Zamalek, Wydad Casablanca na nyinginezo, inakuwa ni ngumu kuweza kuwagundua kwa sababu wanafanya majukumu yao kimsingi ambayo ni kutafuta habari za timu, kuandaa habari ambazo zinaenda kwenye mitandao ya kijamii, nyingine wanakuwa na TV online zao kama hivi, na pia wanakuwa na media zao kwa maana official television za timu ambazo kule wanafanya interviews na wachezaji, interviews na makocha na vitu vinginevyo ambavyo ni vya kimsingi vya kwenda kuonyesha mashabiki wao, lakini hawana influence part kubwa sana ndani ya uwanja kwa sababu sio jukumu lao, ni jukumu la kocha yeye kuandaa timu yake, mentality, physically wanaingiaje, mbinu zake zikoje, kwa maana tactics and techniques zinakuwaje, kwa maana kwenye mchezo of then wachezaji wanamalizia pati yao ambao ni asilimia 75. Sasa kwenye 75 ni za wachezaji, wakati asilimia 25 ni za kocha kuandaa material yake kuwapa wachezaji na wachezaji kupata asilimia 75 kwenda kudeliver kile kitu ambacho kinatokea ndani ya kiwanja.
Ukiangalia katika msimu uliopita Simba Sports, kuwepo kwa Haji Manara huoni kama kulichagiza pia kuweza wao kuweza kufanya vizuri hasa ukizungumzia uhamasishaji wake?
Kwa Haji kipindi ambako alikuwa ni MCO wa klabu ya Simba na alikuwa na influence kubwa sana kwa mashabiki, lakini kwa wachezaji inaweza ikawa wanasema wanarudisha ile fadhila kwa sababu ya maneno alikuwa anaongea, kwa sababu ujue mtu akiweza kuongea leo anakupa influence kubwa ya kufanya wewe uonekane ni bora. Inafika nyakati lazima urejeshe kile kitu ambacho ameweza kukifanya, ndio ambacho unaweza kusema ni kuna percentage fulani ambayo wachezaji wa Simba waliitoa kwa kupigania nembo ya klabu ya Simba, vile vile kupigania nembo ya mwekezaji, bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wote wa klabu ya Simba. Sidhani kama maneno pekee yaliweza kusaidia Simba kuwa na mafanikio yale ambayo wachezaji waliweza kuyapata. Hapana, bali ni mafanikio yote ya management nzima ya Simba, kuanzia bodi ya wakurugenzi, secretariat ya Simba, mkutano wa wanachama pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo wachezaji walipambania kwenye pati yao, na aliyekuwa afisa habari alipambana pati yake, na pati ya afisa habari siku zote inakwenda kwa mashabiki. Yeye anapeleka taarifa za habari kwa mashabiki kwamba kuna 1 2 3 ambao kinachohitajika. Ilifika time naamini Simba haikuhitaji zaidi nguvu ya afisa habari, bali ilihitaji zaidi washabiki kujitoa kwa ajili ya timu yao. Changamoto ya hizi timu zetu, wanazipenda timu na si kupenda mpira. Laiti kama angekuwa anaupenda mpira ingekuwa ni rahisi zaidi kuzifuata timu popote anapozihitaji. Kuna shabiki leo huwezi kumwambia habari ya Simba, Yanga, Azam na timu nyinginezo ambazo zipo ndani ya ligi kuu na nyingine za nje kwamba tuipende timu. Hapana, wao wamependa mpira, wanafuata mpira popote ulipo na ni vichaa wa mpira, tunaona asilimia kubwa. Kwa hiyo sikuwa na imani kubwa zaidi nguvu yake yeye kwa maana ya Haji Manara iliweza kusaidia zaidi mafanikio, hapana, bali nguvu ya wachezaji pamoja na management nzima ya Simba ndio ilisaidia matokeo ambayo yaliweza kupatikana.
Young Africans inashiriki michuano ya kimataifa msimu huu hapa na Haji Manara yuko katika upande wa pili, tunazungumzia Young Africans. Unadhani usajili wa Haji Manara kwenda Yanga hauchagizwi na wao kuelekea katika michuano ya kimataifa ndio umesababisha wao waweze kumchukua?
Hapana, kuna kitu ambacho Yanga walikosa. Yanga walikosa kwenye engo ya kuwa na mtu ana influence, kwa sababu walikuwa na Hassan Bumbuli ambaye alikuwa ni afisa habari mpaka sasa hivi ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Walikuwa na Antonio Nugaz ambaye alikuwa ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Hawa walifanya pati yao, lakini haikuweza kuwavutia zaidi asilimia kubwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Sasa shida ilikuwa si kuwavutia washabiki, bali matokeo yalikuwa yanapatikana ndani ya kiwanja yalikuwa na influence mbaya kwa mashabiki kwenda kuipata klabu. Kwa hiyo hata Haji alivyoingia kwenye klabu ya Yanga, kuna sehemu ataenda kufanya anasema ni maboresho mazuri zaidi. Engo ya kwanza ambayo unaenda kuiona kwa Haji si kiwanjani, bali ni kurejesha fan engagement kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Leo ukiweza kumsikia maneno ya Haji anaweza kuyaongea Yes, mashabiki wa Yanga watatoka mbele kujinasibu, kwa maana maneno mengi yanazungumzwa inaenda kwao na kuvutika kwa sababu ya maneno ya Haji Sunday Manara, kwa sababu ni ya kwao wao mashabiki. Kwa wachezaji, percentage inayokuja ni aina gani ya wachezaji wamesajiliwa? Je, tujiulize leo shida ya Yanga ilikuwa ni kupata mafanikio ilikuwa ni afisa habari au msemaji ama ni wachezaji? Shida ilikuwa ni kwa wachezaji. Unaweza ukawa na idara, inasema idara kubwa zaidi ya wasemaji, lakini kama upate matokeo ambao ndio msingi namba moja wa mpira miguu, basi unaweza kaajiri watu wengi na pia isichagize kitu aina yote. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Haji ameingia kwenye sehemu mbili. Cha kwanza idara ya habari, pili kwenye eneo la masoko ambalo huko atafanya kazi nzuri zaidi kuvutia mashabiki, na idara ya marketing kwa maana ya masoko kupata wadhamini kutokana na kile ambacho anakiongea, kwa sababu yawezekana kuvutia maneno yake yakafanya wadhamini wengine wakaongezeka. Lakini moja kwa moja kwa mafanikio ya kwa maana ya maneno ya Haji kuleta hiki na kile kwenye timu, hapana, bali ni usajili ambao Yanga ameweza kufanya ndio unaweza kurejesha vitu vyote hivi.
Unafikiri kwa kuwa na wasemaji wa aina hii hapa kama ya Haji Manara kwenye soka la Tanzania kunakuza soka letu au tunatengeneza kitu gani?
Kukua kwa soka ni misingi. Obviously huwezi kusema soka limekuwa kwa kutegemea maafisa habari, hapana. Soka linakuwa kwa msingi ambao lazima uandaliwe vyema. Kuna andiko moja la China juu ya maboresho ya kwao kwa maana ya michezo kwa ujumla, kwa sababu mwaka miaka 1970 walifanya vibaya zaidi kwenye michuano ya Olympic, kiasi ambacho kilipelekea kama nchi kufanya maboresho mazuri kwenye idara, kusema kwenye sera zao za michuano ya Olympic, ambako rais wa China mwaka 2008 Hu Jintao alikuja na mpango kazi wa kusema tuondoe sera ambayo ilikuwa ni michezo kwenye events muhimu kwa maana ya mabonanza, bali tupeleke mpira ama michezo kuwa ni superior power kwenye nchi yetu, kitu ambacho leo club, nchi ya China inafanikiwa. Vivyo hivyo rais wa China ambaye sasa hivi yupo madarakani Xi Jinping, naye alikuja na wazo la kusema tuwe na inaitwa kitu inaitwa third world war, ni third sport war, ambayo dhumuni lake zaidi haikuwa ni vita, bali ilikuwa ni vita kupambania nchi ya China kuja kuandaa kombe la dunia na pia kuja kushinda kombe la dunia. Walifanya nini cha msingi? Kitu cha msingi ni kufanya maboresho ambayo alikuja kwenye pati tatu, kujenga shule ambao ni mpango kazi kuanzia 2016 mpaka 2020, wajenge shule takriban 1000 kama si 10,000 ambazo zote ni za mpira wa miguu na michezo mingine. Hili kote kuna shabiana na maboresho ya tia nchi nzima kufanikiwa. Kwa hiyo kwa kwetu sisi Tanzania, cha kwanza kuangalia kwenye hizi club zetu ama mafanikio ya timu zetu, hata timu ya taifa, ni je, tuna wachezaji ambao wamepita kwenye msingi sahihi, ambao tunaanzia kwenye basics foundation ya football. Huko ndiko ambako unaweza kusema kama tufanikiwi watakuja maafisa habari wengi sana, lakini kama hatuna basics zaidi hatuwezi kufanikiwa. Ukiangalia sasa hivi sports centers za mpira wa miguu Tanzania tunazihesabu zipo chache, academies zipo chache, na hata hizi timu kubwa tunajilaumu hazina viwanja, kwa maana kuangalia club licensing, lakini club licensing haimcommand club kuwa na academy, kuwa na kiwanja ama facilities. Kuna vitu vya kimsingi. Timu za junior ziko wapi? Kuna hizi timu zetu kubwa hatuoni. Ndio ni sehemu ambako lazima tupate nyakati ngumu sana. Kwa hiyo kwangu mimi moja kwa moja sehemu ambayo lazima tuangalie ni kwenye kuandaa wachezaji ambao ni sahihi. Hivi vitu vingine ni sawa sawa, unasema kusema umeandaa shamba lako vizuri alafu unatia mbolea ili upate mmea mzuri. Hivyo ndio ambacho kinachohitajika. Lakini kusema maafisa habari wamechangia, yes, kuna percentage yao lazima tuheshimu, mchango wao ulikuwa ni mdogo kama ni kamati nyingine, lakini kwa asilimia kubwa lazima turudi tuangalie sera ya kinchi ya mchezo, ama shirikisho pia na wao waangalie philosophy ya Tanzania inasemaje, na huko ndiko ambako lazima tulalie kwenye philosophy ya nchi, vision ya nchi kwenye football, mission yetu ni nini? Hatuna. Kwa ni nyakati ambayo hata Oscar Milambo ambaye alisema ni mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho akae chini angalie dira ya Tanzania inahitaji nini tuweze kufanikiwa huko mbeleni. Hata mwaka juzi zilikuwa ni timu nne, si ndio? Ilikuwa ni Simba, Yanga, Azam pamoja na KMC. Yanga alifanya vizuri kwa maana alivuka hatua ya kwanza, hatua ya pili akaja kaondoka. Ni kujiandaa, yoyote alijiandaa vizuri anaweza kana nyakati nzuri sana. Utofauti uliokuwepo ni kwamba Simba ana experience ya mashindano kwa miaka ya karibuni, kwa hiyo inawezekana akana advantage ya kuingia. Yanga anarejea, ana pressure kubwa zaidi tofauti na mwenzake klabu ya Simba, ambaye Simba obviously anaanzia hatua ya pili, akipiga hatua moja anaingia group stage, lakini Yanga anaanzia kwenye pressure ambayo ni hatua ya kwanza dhidi ya River, alafu then aje hatua ya pili, kutoka hapo anaingia kwenye group stage. Kwa hiyo pressure ni tofauti kwa hizi timu zote mbili. Je, maandalizi yakoje? Huko ni sehemu nyingine. Je, unasema ni figisu za kimataifa mnaziendo vipi kwa maana ya kasumba hapa na pale, usafiri, kuandaa timu kule, mapokezi yake yanakuaje na vinginevyo. Kwa hiyo ni nyakati za viongozi wa klabu zote mbili kujipambania. Ukizungumzia kwa experience currently, Simba watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri kwa sababu ya kile ambacho walikifanya miaka ya hivi karibuni. Mara katika miaka mitatu wameingia mara mbili hatua ya robo finali. Kwa hiyo tazama, Simba walikuwa na nyakati nzuri, hata msimu huu wanaweza kuwa nyakati nzuri, lakini kama hawajajiandaa kitakuta cha msimu wa mwaka juzi kuondoka hatua ya mwanzoni kabisa walipofungwa na UD Songo. Kwa hiyo endapo Simba kijiandaa vizuri, Yanga kijiandaa vizuri, yeyote mimi naamini anaweza kupata mafanikio. But in term of experience, Simba na experience bora zaidi ya michuano ya kimataifa kwa karibuni, tofauti na klabu ya Yanga.
Kwa hiyo kwa kifupi, Simba itafanya vizuri.
Wewe ndio umezungumza hivyo, ndio maana nikazungumza vitu viwili. Experience ambayo ipo kwa Simba kwa miaka karibuni mitatu hii, Simba amefanya vizuri zaidi, si ndio? Ana experience hiyo tofauti na klabu ya Yanga ambaye hajashiriki mara kwa mara michuano ya kimataifa, na ndio maana hata ukiangalia kauli mbiu yao kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya River unasema ni the return of champions. Japo watu wengi wanajiuliza champions ipi? Wao wenyewe wamezungumza kwamba mabingwa wa kihistoria Tanzania wanarejea kwenye michuano ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo ni nyakati yao, kama ameshaanza kujiandaa huku mapema, timu inaingia kambini, imekaa kambini muda mrefu, wanapambana hapa na pale kuondoa zile changamoto ambazo tuliziona mara ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya Zanaco. Tumeona ukiangalia pre-season yao pia wanatoka sare, wanafunga Friends Ranger 3-1, wanakuja kushinda mchezo mwingine. Unajiuliza timu ya ligi daraja la pili inaruhusu goli kwako, ni maboresho ambayo lazima uyaangalie kwa asilimia kubwa kujiandaa na kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia moja kwa moja yupi mwenye nafasi, jibu itakuwa ni wote wana nafasi nzuri, kwa sababu wote ni Watanzania na tunahitaji timu zetu zipige hatua kuelekea michuano ya kimataifa na jina liongezeke, na hata nafasi iliyokuwepo kwenye viwango vya FIFA kwa maana national team itasogea kwa upande wa national team, kwa maana tunapofanya vizuri, Simba anafanya vizuri, Yanga akifanya vizuri, Azam vile vile, biashara inaleta taswira mpya zaidi ya timu nyingine kuzifuatilia timu za Kitanzania na hata kuandaa timu ya taifa ya Tanzania ambao ya wachezaji wa ndani, wachezaji wa nje ambao ni bora, tutasogea kuna nyakati fulani. Kwa hiyo kwangu mimi naamini klabu zote nne ambazo zinashiriki michuano hii ya kimataifa zitafanya vizuri, lakini kwa swali uliloniuliza klabu mbili Simba na Yanga, so far wote wamesajili vizuri, watafanikiwa wote wawili.